Ndugu wanahabari, leo imekuwa ni siku muhimu. Sisi polisi mkoa wa Morogoro tulipanga hii kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira upande wa upandaji miti. Kwa hiyo mimi pamoja na askari wangu leo kama mnavyotuona tumekusanyana kwa ajili ya kulifanya hili zoezi la kupanda miti, na tumekusudia kupanda miti 500 kwa siku ya leo, lakini itakuwa ni endelevu kwa wiki nzima hii. Kama unakumbuka pia tuna wiki ambayo tunakwenda kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo wiki yote tumeifanya hivyo kwamba tutaadhimisha pia kwa kufanya upandaji wa miti. Lakini rasmi leo tumetekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi, lakini pia maelekezo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Kwa hiyo niwaombe tu askari pamoja na wananchi wengine ambao tumepanda miti kwenye maeneo yao tuweze kuitunza kusudi ile lengo la kutunza mazingira na kuepukana na nchi yetu kugeuka kuwa jangwa liweze kutimia, kwamba kila mmoja aweze kutunza mti wake. Kipindi hiki cha mvua angalau maji yapo, lakini baadaye kipindi cha kiangazi jua linakatika, basi kila mmoja atakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mti wake unapata maji, unamwagiliwa na unalindwa dhidi ya wanyama waharibifu.
Kwa jina naitwa Anna John Manumbu, mkaguzi msaidizi wa polisi. Niko mkoani Morogoro. Leo tumeshiriki zoezi la upandaji miti. Zoezi hili limeenda vizuri kwa sababu tumefanikisha kupanda hiyo miti, lakini miti inatuletea faida nyingi ikiwa ni pamoja na kupata hewa safi, kivuli na kadhalika. Miti hii tumeahidi kuitunza na tutailinda, tutaimwagilia ili ikue.
Kwa jina naitwa Pius Joseph, ni mchezaji wa Mbeya City. Tupo hapa Morogoro kwa kujiandaa na mchezo wetu wa kesho Jumapili ambao utafanyika Mabatini. Tumepata fursa ya kualikwa na jeshi la polisi hapa kwa ajili ya upandaji wa miti, zoezi la upandaji wa miti. Kwa wametupatia uwanja wa mazoezi kwa kujiandaa, na sisi tumeweza kushiriki vyema katika upandaji wa miti. Na tunafanya hivi kwa sababu ya kuandaa mazingira, maana umuhimu wa miti nadhani kila mtu anafahamu. Na sisi kama timu ya Mbeya City tuko hapa kwa kusapoti kitu ambacho kinafanywa na jeshi letu. Kwa hiyo tunawashauri watu wote ambao mpo kwenye mazingira mazuri tuweze kupanda miti kwa ajili ya kusapoti mazingira kwa kuandaa hali ya hewa. Nadhani umuhimu wa miti kila mtu anafahamu. Kwa hiyo tunasapoti kitu na tunawashukuru jeshi la polisi kwa kutupatia nafasi hii, kwa sababu tumekuwa moja ya timu ambayo imeandika historia kuweza kushiriki zoezi hili muhimu kabisa katika nchi yetu.